Hicho kitendo ulifanya mara ngapi na ule mtoto?
Mara moja.
Ni majira ya saa 4 za usiku na dakika kadhaa, maeneo ya Bububu Kijichi, ambapo kadhia iliyompata Bwana Muhammad Juma Muhammad mwenye zaidi ya umri wa miaka 39 kudaiwa kumwingilia mtoto wake wa kambo na kumpa ujauzito, na sasa binti huyo jina limehifadhiwa, ameshajifungua mtoto na bado anaishi katika nyumba ya bwana huyo. Hii ni safari iliyomtia hatiani bwana huyo ambaye mpaka sasa anadaiwa bado anatembea na binti huyo mdogo alikuwa hajatimiza hata umri wa miaka 18. Tumsikilize, nini kilichompelekea baba huyo kufanya kitendo hicho? Inasemekana kwamba wewe unadaiwa kumweka ujauzito mtoto wako wa kambo. Ilikuwaje hasa ile tukio wewe ukalifanya?
Kusema kweli ni mtihani.
Hebu tuambie kwanza, ni kweli umefanya au kufanya?
Sijafanya, ni mtihani wa kusema kweli.
Ni mtihani wa nini sasa?
Mwenyezi Mungu akishaandika tu kufika unajanja.
Hebu nieleze ni mtihani wa nini?
Shetani wa ibilisi
Shetani wa ibilisi ndo amefanyaje? Ninyoshe maelezo. Shetani wa ibilisi alikuingia ikawaje?
ndo aliniingia mimi. Nikaanza kulifanya ile swali. Ndio nikamwambia amebaka.
Ukaamua umebaka. Ulombaka ni nani?
Mwanangu wa kambo naambiwa.
Kwa nini unafanya vitendo kama hivyo?
Sio kwa sababu yote. Sio kwa sababu yote.
Ni matamanio yako tu mwenyewe.
Ni shetani wa ni ibilisi.
Hicho kitendo ulifanya mara ngapi na ule mtoto?
Mara moja.
Ulifanya mara moja.
Sasa ile swala sijalifanya mimi peke yangu.
Baada ya hapo KTV ilifanya mazungumzo na sheha wa shehia ya Kijichi, naye alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na kadhia hiyo.
Kama wiki mbili nyuma nilipokea hiyo taarifa kwamba kuna mzee anaitwa Muhammad Juma Muhammad amempa mimba mwanawe wa kambo ambaye ni mtoto wa mkewe ambaye anaishi naye sasa hivi, unaona. Mimi kama mimi sikuridhika na hilo, nilifika mpaka kwenye nyumba ya muhusika nikafanya mahojiano na mama mzazi kabisa, lakini kwa kuficha aibu mama mzazi alikataa hilo tukio, akasema tu ila anafahamu yeye mama mtu kwamba mumewe ana uhusiano na mwanawe ambao anamwambia kwamba labda afanye swala hilo la ndoa, tendo la ndoa, lakini mtoto anakataa. Sikuridhika na mama mtu, tulimhoji mpaka mtoto mtu, naye nikamueleza, akanieleza kwamba kweli baba alikuwa ananitamkia kwamba ananitaka, lakini haikuwa kufanya hivyo. Lakini ukweli baba mtu mwenyewe baada ya kuhojiwa kakiri kwamba kahusika na hilo swala.
Kwa upande wao, ulinzi shirikishi wa maeneo hayo wameelezea mafanikio waliyopata juu ya matukio mbalimbali ya kihalifu yaliyokuwa yakitokea maeneo hayo.
Si tukio zuri, ni tukio ambalo kuwa tumechukia, na tulipopata taarifa tu kwa kiongozi wetu mkuu ambaye kuwa ni Sheha wa Shehia, basi tulivalia njuga na tumemtia mkononi.
Kuna matukio mbalimbali yakiwa yanaendelea katika shehia hii, lakini polisi jamii wakishirikiana na kamanda wao sheha wa shehia hii wamesema watapambana vizuri kuhakikisha kwamba matukio haya yanakuwa ukomo haya maeneo ya Kijichi. Pembeni yangu hapa ni kituo cha polisi cha Bububu, na tukio hili limeweza kutokea majira ya saa 4:30 kuelekea saa 5 za usiku. Nikiripoti kutoka maeneo haya, Fahmi Suleiman, KTV.